Pili, kiongozi, hawa wafanyabiashara wenu wadogo wadogo wamegeuza hii compound jalala, wamepanga vibanda vyao huko nje, wanatupia takataka humu ndani. Sasa hatutaweza kusema tunaleta wanafunzi wenye mahitaji maalum kwenye mazingira ambayo ni hatarishi. Wanafanya wanarusha juu ya ukuta.
La mkuu wa wilaya.
Sio mkuu wa wilaya, wewe ndio mwenye shule. Nimekupigia, si tunataka kutukukabidhi shule. Basi kama ni hivyo, wewe declare umeshindwa, tuibakize shule ibaki chini ya chuo.
Sawa, lakini
Mkituachia sie chini ya chuo mtatuona tutakachofanya. Sasa we kama utashindwa, tunakuandalia shule kwa gharama zote, kwa kila kitu, and then kusimamia usalama wa watoto ambao tunawaona wanahitaji usalama wa hali ya juu. Wewe unashindwa. Sasa ninakushangaa mwenye shule wewe.
Mwenye wilaya ametoa maelekezo hao wafanye biashara hao.
Kufanya biashara ni kugeuza shule kuwa ni jalala. Sasa naomba niseme wazi, kama hatutakaa tukashughulikia hayo mazingira, shule haitafunguliwa. Kwa sababu sisi kwetu shule ni mahali salama, na hawa ni watoto wenye mahitaji maalum. Zimetumika hapa zaidi ya bilioni 3 kujenga hii shule. Sasa hatukuijenga hii shule ili igeuke kuwa jalala. Na pili, rais anaongelea kila siku, hata anaposema hawa wafanyabiashara wafanye biashara, amewaambia kwenye maeneo yanayokubalika. Kwenye rodi barabarani amekataza wasifanye. Hapa ni shule ya watoto wenye mahitaji maalum. Umegeuzaje shule yenye mahitaji maalum? Tumejenga fence, wamegeuza jalala. Naomba hicho kitu niseme, na ninasema hivi ni rasmi, natamka, hatutakaa tukaifungua hii shule kama mazingira yake siyo salama. Kwa hiyo kama nyinyi mmeamua hili ndio jalala la wilaya la halmashauri ya Meru, tuambiane sisi tujue kabisa kwamba kwenye mamlaka, licha kwamba tumejenga shule, halmashauri ya Meru imeligeuza jalala. Na hatuwezi kuleta watoto wetu mahali ambapo ni jalala. Na ukumbuke wanaporusha hizo takataka zao na vinyesi ndani ya mifuko, wanarusha, wanajisaidia kwenye mifuko, wanarusha humu shuleni. Tutaleta watoto wenye mahitaji maalum? Tumeleta bilioni 3 tumeinvest hapa ili wawe wanarushiwa vinyesi. Ninaomba mkurugenzi, naongea tu sisi wote viongozi hapa na hapa tunaongelea uongozi sasa.
Sawa, sawa mkuu.
Wewe kama kiongozi, wewe ndio mkurugenzi wa halmashauri. Wewe hao wafanyabiashara ni wa kwako wewe. Wewe ndio unayewatambua. Naomba nije nielewe. Mimi nataka kama wanakaa kufanya biashara wafanye kwa nidhamu, lakini nikihakikisha mazingira ya watoto wetu humu ndani yatakuwa salama. Wamekaa, wamepanda kuta, wameiba vitu humu ndani, imebidi tuingie gharama ya ziada. Umenielewa? Mpaka imebidi tuweke kampuni ya ulinzi. Wanaoiba ni hao hao mnaoita wafanyabiashara ndogo ndogo. Je, biashara ndogo ndogo ni wizi? Kama nyie mmeiorodhesha katika biashara ndogo ndogo kuna wizi, tunaomba tuelewe. Lakini bila ya hivyo, ninaomba sasa hivi tupate assurance kutoka kwenye halmashauri kwamba usalama wa hapa utakuwepo, na pili, hadhi ya hii shule kama shule ya kuja kuhudumia watoto wenye mahitaji maalum, raia wa Tanzania, inabakia pale pale. Hawa wafanyabiashara ndogo ndogo mnaoita wafanyabiashara ndogo ndogo, kama kweli ni Watanzania, wanatakiwa kuwa na uzalendo na kujua kwamba hapa ni shule, mahali salama kwa wanafunzi wetu.
Sawa, tutajaribu kumwambia mkuu wa wilaya.
Tunaelewana mkurugenzi? Umwambie mkuu wa wilaya, na wewe mwenyewe unawajibika kiongozi, kwa sababu hawa ni unayewasajili ni wewe, unayekula nani kodi zao ni wewe, unayetakiwa kuhakikisha kwamba halmashauri yako inatembea ni wewe, mwenye kukaa na baraza la madiwani ni wewe. Sasa itakuwaje useme kwamba kila kitu unamtupia mkuu wa wilaya? Na wewe unafanya jukumu gani?
Mkuu alikuambia siku ile kabisa hao ni wapiga kura, hawezi kuwagusa sasa hivi.
Kuwa mpiga kura hakufanyi uje urushe vinyesi. Unarusha vinyesi shuleni, wewe ni mpiga kura au wewe ni mbomoa nchi?
Tutajaribu kuzungumza na Mheshimiwa DC.
Mimi ninaomba, yani kwa sasa hivi ninaomba hicho ndio uamuzi wangu na nitakwenda kuripoti na mkoani kwa sababu huo ndio uamuzi. Otherwise tukubaliane hii imeshindikana kuwa shule kwa sababu Arumeru mmeamua hili ni dampo la vinyesi. Hili ni dampo la matakataka, kwa hiyo hatuwezi kuleta watoto.
Sawa, tutazungumza na sawa.
Naomba hicho tuelewane. Yeah. Kwa hiyo Arumeru halmashauri, naomba sana tupate jibu na muafaka wa eneo hili la shule. Tumeliwekea uzio makusudi kuhakikisha usalama wa watoto wenzetu, mmegeuza dampo.
Kabisa. Sawa, tutajitahidi.
Haya.
Sawa.
Haya. Kwa shule maalumu ya sekondari Patandi. Shule hii iliweza kuanza ujenzi wake ikiwa ni mwitikio wa agizo la serikali ya awamu ya 5 ya kuhakikisha kwamba fursa za elimu kwa wanafunzi wote Zinatolewa. Sasa kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, baada ya kukaa na kutafakari utekelezaji, tuligundua kwamba sawa, elimu bure kwa wanafunzi wote, lakini tukajua kwamba watoto wenye mahitaji maalum walikuwa wana matatizo, vikwazo vya ziada. Kwa hiyo kwa vikwazo vya ziada ilibidi tuanze kutafakari ni jinsi gani tutaweza kuhakikisha ile lengo la kuhakikisha watoto wote wanafaidika na elimu linafikiwa. Kwa hiyo kitu kikubwa tulichofanya, tukaweza kukaa na kutafakari changamoto mbalimbali ambazo zina watoto wanazipata. Kwa hiyo tukaja na huu mradi wa kujenga shule maalum. Hii shule maalum ni ya mfano, inaitwa shule ya mfano kwa sababu lengo la Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni kuwa na shule maalum moja kila mkoa. Kwa hiyo tulianza na mradi huu kwanza tuweze kuhakikisha vile yale mahitaji muhimu yote na mazingira muhimu yote kwa watoto wetu wenye mahitaji maalum yanafikiwa. Kwa hiyo shule hii ilianza ujenzi wake na mpaka sasa hivi imetumia shilingi bilioni 3.4. Nadhani mmeiona, hii ni awamu ya kwanza tunaiita kwa sababu ni sekondari. Katika eneo la pili nyuma ya hapo itakuja tena shule ya msingi ambayo itaanzia tangu madarasa ya awali mpaka darasa la 7. Hii ni kuhakikisha kwamba angalau watoto wetu wale wenye mahitaji maalum wanaweza kufikiwa kwa urahisi zaidi, lakini iwe ni kwamba itakuwa ni darasa na somo. Kila anayetaka kujenga shule kwa ajili ya watoto wa mahitaji maalum ni vitu gani vya msingi ambavyo anaweza kuviona. Nadhani tumeona ukipita madarasani utaona katikati ya darasa na darasa kuna ofisi, na ofisi ambayo separation yake ni vioo. Ina maana walimu watakapokuwa wamekaa pale bado watakuwa wanaendelea kuangalia ni nini kinachoendelea madarasani, na likitokea tatizo lolote waweze kukimbilia kwenda kusaidia wale watoto. Lakini tumekwenda kule mabwenini, tumeona mabweni yao yamekaa kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji ya ulemavu wa aina tofauti. Kuna wale wa kawaida labda wa viungo ambao wanaweza kutembea, kuna viziwi, kuna wasioona, lakini kuna wale ambao wanahitaji uangalizi wa ziada. Kwa hiyo kuna vyumba maalum ambavyo ni self-contained ambavyo vitatusaidia kwa wale watoto ambao wana changamoto kubwa zaidi. Lakini vile vile tukitazama jinsi setup ya hii shule ilivyokaa, imewekewa hizi paveways, tunaziweka walkways ambazo zitafunikwa, kwa sababu tunaelewa watoto wenye mahitaji maalum mwendo wao kila kitu wanahitaji ulinzi wa ziada. Kwa hiyo ingawa tumewawekea hizi paving blocks chini, lakini zitakuwa zimefunikwa kusudi hata ikiwa ni wakati wa mvua au wakati wa jua amepatwa na changamoto yoyote isiwe ni ngumu. Nadhani mazingira ya hapa tumeyaona yalivyo magumu kidogo, miundombinu yake, yani ardhi yake kidogo ina matatizo na ni mahali pana maji sana. Kwa hiyo hizo walkways zitaweza kusaidia. Bwalo letu limewekwa ambayo hata mtu mwenye wheelchair anasogea mwenyewe kwenda kupata chakula chake na kurudi. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tumeweza kutengeneza. Labda kikubwa tulichokipata bado ni changamoto ya mazingira, kwa sababu lengo letu kubwa tuliloliweka hapa ni kuhakikisha mazingira, shule zinakuwa mazingira salama kwa watoto wetu. Kwa hiyo kwa hapa tulipokaa, changamoto ni raia ambao wanafanya biashara ndogo ndogo kuzunguka hili eneo. Wamekuwa ni changamoto kwa mambo mawili. Namba moja, wanatumia nafasi ya ile usiri wa vibanda vyao kuruka humu ndani na kuja kufanya udokozi. Mpaka sasa hivi nadhani tumepita, mmeona kumetokea wizi. Wizi ni wanaruka kwenye kuta na kuruka kule. Kwa hiyo imebidi sasa hivi tuache kuweka fittings kwanza mpaka pale watoto watakaposogea, kwa sababu tunaona ni gharama mara mbili. Lakini hilo sio kitu, tukiweka walinzi linaweza kuthibitika. Sasa tatizo limekuja, wamegeuza eneo la shule kwamba ni mahali pa kutupa jalala uchafu wao, na uchafu ni mbaya. Wanatupa mpaka vinyesi humu ndani, wanatumia, wanajisaidia kwenye mifuko ya plastiki, wanarushia humu ndani. Manake ukitazama mazingira yaliyozunguka hii shule, hakuna mahali ambapo pana vyoo au huduma za kujisaidia. Kwa hiyo watu nadhani wamejibana kwenye vibanda vyao walivyovijengea kwenye ukuta wa shule na wanatumia humo ndani kuchafua mazingira. Sasa hii nadhani sio lengo ambalo serikali ilisema wananchi waweze kupata fursa za kufanya biashara. Kufanya biashara sio kuja tena kuvuruga mipango mingine. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo nadhani tumeongea na mkurugenzi wa halmashauri hii ya Meru aweze kuona ni jinsi gani kama tunakaa Tukae kwa usalama, la sivyo ina maana hii shule haiwezi kuwa mazingira salama na yenye amani kwa watoto wetu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tunaweza kuiangalia, lakini ukiitazama shule mpaka hatua iliyofikia hii ya sekondari, kama tutakwenda na changamoto zote zikatatuliwa, mwakani tunapochukua kidato cha kwanza itakuwa tayari kuchukua form 1 kwa mwaka unaokuja. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho bado tunakijadili ili tuweze kuona mazingira haya yatakuwaje salama kwa watoto wetu kuja kuweza kukaa.
Labda mheshimiwa, nilikuwa na swali. Katika mabweni ambayo tumezunguka tumeona asilimia kubwa ya vitanda vina double decker ngazi.
Ndiyo.
Vipi kwa wale wenye ambao ni walemavu watawezaje kupata?
Nashukuru ni kwamba walemavu, tunapoongelea watoto wenye ulemavu, wako ulemavu wa aina tofauti, ndio maana umeviona vyumba viko tofauti. Kiziwi anapanda kwenye double decker. Kuna albino wanapanda kwenye double decker. Ndio maanake hii ni shule ya watoto wenye mahitaji maalum mchanganyiko. Kwa hiyo kuna wale ambao ulemavu wao ni wa sana, ndio wanakaa kwenye vile vyumba ambavyo ni self contained na choo kiko humo ndani. Lakini kuna wengine wa viungo unamkuta labda ni mkono tu, yule anaweza kujitegemea akaenda vingine. Na ndio maana umeona makabati, licha ya kwamba kwenye kudesign waliweka kule juu, watakuwa wanasaidiwa wakija na matranka yao. Wakati wa shule matranka yatakaa kule juu ambayo yanawekwa na wasaidizi wao, lakini wao watatumia yale makabati yaliyoko chini. Nadhani umeona hata mabafuni na vyooni tumejitahidi masinki yale kuyashusha chini ili hata mtu akienda na wheelchair yake wale aweze kunawa, lakini hata wao wa kawaida wanaweza kufikia. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeangalia itakuwa ni ya ulemavu jumuishi, mchanganyiko wote. Kwa hiyo kiziwi anapanda juu ya double decker, albino anapanda juu ya double decker. Kuna wenyewe wengine wenye ulemavu wao ambao ni unawawezesha kupanda juu ya double decker. Kwa hiyo wale wengine watakaa vitanda vya chini.
Ambapo amepita na kukagua na kuangalia changamoto mbalimbali. Tutaanza kazi hii muda wa leo leo, na tunategemea kwa hiyo tarehe 15 aliyoisema tutakuwa tumefanikisha kwa asilimia 100.
Saidi, majina tena.
Kwa majina naitwa Engineer Saidi Isa Shaushi. Shaushi.
Sawa, ndugu waandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Lucian Eleneo Segesera, ni mkuu wa chuo cha ualimu elimu maalum Patandi. Kwa hiyo niko hapa pamoja na shughuli za utekelezaji za chuo, pia tulikabidhiwa jukumu la kusimamia ujenzi wa shule ya sekondari kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Nadhani katika ziara hii na naibu katibu mkuu elimu, mmetembea, mmezunguka, mmeona shule jinsi inavyotekelezwa ujenzi wake. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapa tuko kwenye kukamilisha shughuli zilizobaki. Muda mfupi kadiri ya maelekezo yaliyotolewa tutakamilisha ujenzi huo kwa ajili ya kuruhusu shule ianze kutumika.
Wewe ni mwenyekiti kwenye kamati, ujenzi umefikia asilimia ngapi? Na mpaka sasa zile kasoro alizoziona katibu mkuu, wewe kama mwenyekiti wa kamati hii ya ujenzi umeyachukuliaje na yapi maelekezo yako pia kwa watendaji wako wa chini katika kamati?
Nashukuru hadi sasa ujenzi wetu wa shule ambao una majengo 10 kwa wastani wake umefikia asilimia zaidi ya 95. Na kila jengo lina hatua tofauti tofauti, lakini majengo yote asilimia zaidi ya 95 yameshafikiwa katika ujenzi. Mengine yako 99, 98, 97, mengine 95. Kwa hiyo ndio shughuli ilivyofikia. Nimepewa maelekezo. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, na kama mwenyekiti wa kamati ya ujenzi manake ndio nasimamia utendaji mzima wa utekelezaji wa mradi huu kupitia force account. Kwa hiyo maelekezo aliyotoa naibu katibu mkuu elimu mimi nayapokea kama ni maagizo, na nitakaa na kamati zangu ambazo ni kamati tatu: kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi, kwa ajili ya kufikisha maelekezo haya, lakini zaidi sana sasa kujipanga kikamilifu katika kutekeleza haya maelekezo ili kazi iweze kukamilika kwa muda uliopangwa, tusiweze kukwamisha mradi.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 971 au 0759021432. WhatsApp ni 0768782055 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.